Kama ilivyo jadi yetu, na leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024, tunaye mgeni kwenye studio za Cleo24 TV. Huwa tunakuletea mada mbalimbali za hapa na pale, hususani katika wilaya Tarime na mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani fursa zilizopo kwa mkoa wa Mara zinavyoweza kunufaisha vijana. Studio za Cleo24 TV tumeweza kupata mgeni anaitwa Winifrida Mahenya ambaye ni mkurugenzi wa RSO. Ataenda kueleza ni jinsi gani shirika lake ambavyo limekuwa likifanya kazi na pia kama linaweza kufanya kazi na vijana, jamii kwa ujumla, na ataeleza yeye ni nani na atueleze juu ya fursa zilizopo mkoa wa Mara, jinsi gani zinavyoweza kunufaisha vijana. Karibu.
Asante sana. Naitwa Winifrida Hubert Mahenye, ni mkurugenzi wa RSO, Responsible Society Organization. Shirika letu limejikita zaidi kutoa elimu juu ya mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini sio hapo tu, kuweza kumwezesha kijana aweze kujitegemea hasa katika kutoa elimu ya ujasiriamali, lakini elimu ya kujitambua na kuweza kutambua na kubaini fursa ili ziweze kutumika katika kumwezesha kijana yeye mwenyewe, jamii, lakini pia taifa kwa ujumla.
Shirika lenu linajikita wapi? Kwa maana mkoa wa Mara unazo wilaya nyingi, kwa maana umejikita wilaya Tarime, Serengeti, au shirika lenu linafanya na wilaya ngapi?
Kwa upande wa mkoa wa Mara, of course shirika letu HQ ni Dar es Salaam, lakini kwa mkoa wa Mara tuko Tarime hasa hasa, lakini pia tunaendelea kutembelea wilaya zote ndani ya mkoa wa Mara. Kwa hivyo basi tuna mpango pia wa kutembea mikoa yote Tanzania.
Na mmejikita hasa kufanya kazi na kundi lipi?
Kundi ambalo tumejikita kufanya kazi nalo ni hasa vijana, lakini pia watoto, ya kwa ajili ya kutoa elimu kama nilivyosema awali. Tuna mpango pia kuwa tunatembea kwa wanafunzi, especially watoto wa miaka kuanzia 6 mpaka 18, lakini pia miaka 18 mpaka 24 kwa lengo la kutoa elimu ya hedhi salama. Hii yote ni kwa ajili ya kumwandaa binti au kijana ili aweze kujitambua, lakini kujua namna ya kuweza kujihifadhi. Lakini kwa kuwa tunatambua ndo umri ambao vijana wanakuwa kwenye heka heka za miemuko, basi waweze kujiandaa vizuri, lakini pia kujitambua nini wanatakiwa wafanye kwa ajili ya kujiandalia maisha mazuri baadaye.
Okay, kabla hatujaenda kwenye mada yetu ya leo ambayo inazungumzia fursa za kwa maana ya fursa zinazopatikana katika mkoa wa Mara, jinsi gani zinavyoweza kunufaisha kundi la vijana. Tumekuwa tukiona matukio ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya ubakaji, ulawiti, watoto. Hata hivi karibuni tukikumbuka, kama navyokumbuka jana nilikuwa nasikiliza taarifa habari, serikali wameweza kutoa tamko kuhusu vijana kwamba kuna kundi la vijana wamekuwa wakitekwa au wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Jana serikali wameweza kutoa tamko. Nyie kama shirika la RSO mmejipanga vipi kuhakikisha mnaendelea kutoa elimu kuhakikisha sasa mnanusuru kizazi kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia?
Okay, asante sana. Kama shirika letu, I mean RSO, tuna mkakati wa kuweza kushirikiana pia na taasisi kubwa hapa nchini ambayo imejikita pia katika masuala mazima ya kutokomeza ukatili, ambayo ni SMAUJATA. Hivyo basi tunao mradi ambao nafikiri hivi karibuni tutaweza kuzungumzia kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia vijana kwa ukubwa, kuandaa makongamano mbalimbali ili kuhakikisha elimu ya athari za ukatili wa kijinsia basi inaweza kumfikia mtu mmoja mmoja katika nchi. Lakini sio hivyo tu, kuweza pia kuwaandaa vijana wadogo ili waweze kuwa maambasada ama mabalozi wa kuweza kusimama kutetea nchi yao katika swala zima la ukatili wa kijinsia.
Mtazamaji wa Cleo24 TV akiwa anatazama anafuatilia mada yetu ya leo, umeweza kuzungumzia SMAUJATA ina maana gani, ni kitu gani, ili tusiweze kumwacha pembezoni.
Asante sana. Unapozungumzia SMAUJATA, ni mashujaa wa ustawi au mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Hii ni taasisi ambayo imejikita zaidi katika kutokomeza vitendo vya kikatili hasa katika jamii zetu. Na hii yote ilitokea kutokana na kwamba baada ya kukaa na kuona kwamba jamii nyingi nchini Tanzania zinaathiriwa na hii swala la ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo basi kupitia muasisi wake ambaye ni Sospeter Musewe Burugu akaweza kuja Na wazo hili la kuweza kuandaa.
Okay.
Mwanzo ilikuwa kama campaign, lakini kwa sasa imekwisha sajiliwa kama taasisi, I mean jumuiya. Kwa hivyo basi vijana wako hapo, vijana wazalendo kabisa kwa ajili ya kushirikiana kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, lakini hawaishii hapo. Wapo kwa ajili pia kuandaa makongamano makubwa ya vijana kwa ajili ya kutoa elimu na vitu vingine mbalimbali.
Okay. Okay. Ya, hii SMAUJATA inafanya yenyewe kwa maana ya mkoa Mara au ni Tanzania nzima kwa maana, au ni mikoa mingapi ambayo inafanya kazi kama SMAUJATA?
Asante sana. SMAUJATA iko taifa zima, yani iko ndani ya mikoa yote Tanzania.
Okay, Tanzania nzima, okay.
Kwa unavyozungumza hivyo namaanisha mikoa yote hapa nchini.
Oh, hapa nchini Tanzania. Okay.
Mkoa Mara pia tunao viongozi wao, mikoa mingine ya kanda ziwa, lakini kanda zote Tanzania tutalikuta SMAUJATA.
Okay, okay, asante sana. Huyo anaitwa Winifrida, ni mkurugenzi wa RCO. Kwa maana ya leo tutaenda kuzungumzia fursa zinazopatikana. Sasa tukiwa tunaendelea kwenye tuingie sasa moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Tunaangalia fursa zilizopo mkoa Mara. Ni jinsi gani zinavyoweza kunufaisha kundi la vijana?
Asante sana.
Ya, karibu.
Yeah, nashukuru. Kwanza kabisa ukizungumzia swala la fursa ni ule mpenyo au namna ambavyo kijana anaweza akaangalia changamoto katika jamii na kuibadilisha kuwa chanzo idha cha kipato au chanzo cha kumuingizia mahitaji yake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi tunapozungumzia fursa katika mkoa wa Mara, nitajikita zaidi kwenye wilaya yetu ya Tarime. Ikiwa ni wilaya ambayo ina hali ya hewa nzuri, lakini wilaya ambayo inasifika kwa swala zima la kilimo. Kwamba tunapozungumzia hizi fursa, kuna fursa mbalimbali ambazo vijana wakiweza kujikita hapo basi watajikuta wanajisaidia wao wenyewe, jamii, lakini na taifa kwa ujumla. Tukianza kwanza na fursa ambayo ni kubwa zaidi, fursa ya muda. Muda ni fursa ambayo ni makini sana na ni muhimu. Kwa kijana kama kijana akiweza kutambua kwenda na muda, kitu gani afanye wakati gani, lakini pia kitu gani asifanye kwa ajili sasa ya kuweza kwenda sawasawa na muda na vitu ambavyo vinatakiwa kwa wakati huo. Lakini pia kuna fursa nyingine, fursa ya kilimo, hasa katika mkoa wetu wa Mara, specifically katika wilaya yetu hii ya Tarime.
Ya Tarime. Na ukiangalia tuna msimu wa mvua, wa vuli, mvua zinanyesha na sasa hivi tunavyoongea tayari mvua imemaliza kunyesha, lakini kuna sehemu nyingine leo hamna mvua, lakini Tarime leo imenyesha na ni neema ambayo tunaweza tukaitumia. Okay, karibu.
Asante sana.
Yeah.
Kama nilivyosema awali, kwa kweli Tarime tumebarikiwa sana. Tunayo misimu miwili ya kilimo ambayo mtu anaweza akalima, akavuna, akalima tena ndani ya mwaka mmoja.
Ya mvua.
Kwa hivyo basi tunaweza tukaona namna ambavyo vijana wanaweza wakajikita katika kilimo kutumia hali ya hewa ambayo tunayo wakajipatia kipato. Lakini pia tuna fursa ya mpaka, kwamba Tarime tumepakana na upande wa Sirari na nchi jirani ya Kenya, ambayo ni nchi ambayo tuko nayo yani jirani sana.
Nchi jirani ya Kenya ya.
Kwa kufanya hivyo basi tunaweza kama vijana sasa tunaweza tukaandaa vikundi mbalimbali ambavyo tunaweza tukaongeza thamani katika zile au yale mazao ambayo tunayapata kutokana na kilimo. Kwa mfano ndizi, tukatengeneza crisps au vitu kama hivyo, basi tukawa tunafanya biashara na nchi jirani. Lakini tusishie hapo tu, tunaweza pia tukajiunga kama vikundi na kuweza kupata mkopo wa halmashauri, kwa kuwa sasa hivi vijana wengi ukiwagusia swala la biashara, kitu cha kwanza watakwambia mtaji.
Nakwambia mtaji.
Kwa hivyo basi tunayo fursa ya mikopo ya halmashauri. Halmashauri zetu zinatoa mikopo kwa ajili ya vijana, lakini pia makundi maalum. Hivyo basi vijana popote walipo wanaonisikia waweze kufanyia kazi rasilimali hii ambayo tunayo, waweze kujikita kwenye kufanya biashara, hasa kwenye kilimo, kwa sababu pia ni sehemu ambayo ina support pia hiyo fursa. Waweze kujikita hapo, lakini wasiishie kwenye kilimo, waweze kuwa na idea pia ya kuongeza thamani katika yale mazao ambayo wanayapata, ili sasa tuweze kuongeza faida, kwa sababu the more unaongeza thamani katika bidhaa, the more utaiuza kwa fedha nyingi zaidi. Lakini pia tunayo fursa ya utalii. Tarime tumekaribiana sana na Serengeti, wilaya ya Serengeti. Hivyo basi kupitia Swala zima la utalii, vijana wanaweza wakashirikiana katika kuandaa makampuni mbalimbali ambayo yanaweza yakasaidia katika kukaribisha wageni, katika pia kuweza kuwafanyia guiding. Lakini sio hivyo tu, wanaweza wakashirikiana kuandaa vikundi ambavyo wataandaa zile culture au nguo za Kiafrika, wakaandaa culture kama ilivyo Arusha. Kwa kuwa ukifika Arusha tu unaweza ukakutana na sehemu mbalimbali vijana wamejiorganize kwa ajili ya kutangaza utalii, culture na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi kwa mkoa huu katika wilaya hii pia niweze kuhamasisha vijana waweze kuungana katika kuhakikisha wanatengeneza vitu vya utamaduni ili iweze kuwavutia watalii hasa walio karibu na wilaya yetu ambayo ni Serengeti.
Okay, asante sana. Na pia licha ya fursa, pia tuna fursa ya madini. Ukiangalia tunao mgodi mkubwa wa Barrick North Mara ambao uko Nyamongo. Kwa kupitia pale kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya vijana, kwa maana ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kama ulivyoeleza kwamba watu wanaweza wakaunda vikundi. Kwa hiyo kupitia vile vikundi wanaweza wakasajiliwa, wakapewa mtaji wa kuanzia. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambazo pia wanaweza wakazitumia kama ulivyoeleza na kama ulivyozungumzia. Pia tunao mpaka wa Sirari, ni jinsi gani vijana wanaweza wakajipanga. Na labda kama nyie RCO, kuna mkakati wote ambao umepanga nyie kama shirika kuhakikisha mnakutana na hili kundi la vijana, hii elimu sasa mnawapa moja kwa moja kwa kupitia midahalo, au kuna midahalo yote labda ambayo umejipanga nyie kama RCO kuhakikisha mnakutanisha hawa vijana, mnakuwa na mada mbalimbali, midahalo mbalimbali, na wao mnawasikiliza vijana wanaeleza vipi au wanapokea vipi hizi fursa ambazo zipo ndani ya mkoa wa Mara?
Asante. Sisi kama RCO tuna mkakati ambao tayari tulikuwa tushaanza kufanyia kazi. Tulikwisha andaa midahalo nafikiri mpaka sasa ni miwili ambayo ilikusanya vijana na kuweza kuwatambulisha fursa mbalimbali, lakini baadhi yao pia walipewa elimu juu ya swala zima la ujasiriamali. Kwa hivyo basi tukiangalia mikakati ambayo tuko nayo sasa hivi, pia tumejikita katika kuandaa madarasa mbalimbali hasa kwa ajili ya vijana, tukijikita zaidi kwenye swala zima la ujasiriamali. Vijana waweze kutambua hii fursa ya ujasiriamali ili iweze kuwaingizia kipato. Lakini hatukuishia hapo tu, tutakuwa pia na midahalo ambayo hiyo itajikita kwa vijana waweze kukaa na kubadilishana mawazo, kwa sababu tunaamini kwamba vijana wana mawazo mbalimbali na ya kujenga. Kwa hivyo tunapokutanisha pamoja na tukawekea mada ambayo itachokoza zile fursa au itachokoza ujasiriamali au fursa nyingine, basi wao wanaweza pia wakalishana madini ambayo yatawasaidia katika kujiendeleza kiuchumi.
Okay, na pia tukizungumzia kundi la vijana, wengi wapo ambao wamehitimu na wana elimu nzuri, lakini vijana tunaona ni changamoto kubwa katika swala zima la kujiajiri. Wito wako kwa vijana sasa kuhakikisha wao wanajiajiri, kama hapo unavyoona Cleo tayari ni kitu ambacho ni fursa tumeiona kwa mkoa Mara, kwa maana ya wilaya Tarime hakuna studio. Kwa hiyo sasa sisi kama vijana tumekuja na hii studio, ni wazi tumekuja nalo. Wito wako sasa kwa vijana kuhakikisha wanaendelea kuwa wabunifu na kujiajiri wenyewe na si kutegemea ajira, kwa sababu kama ni ajira serikali haiwezi kuajiri kila mtu.
Asante. Wito wangu kwa vijana niweze kuhamasisha vijana waweze kujihusisha kama ambavyo wametusikiliza tangu mwanzo. Tumetamka fursa mbalimbali ambazo kuna vijana ambao walizitambua mapema na sasa hivi wako mbali kiuchumi. Hivyo ni wasishikilie degree au diploma kama chanzo cha kuweza kuwafanya wakae kwamba wana degree au wana elimu kubwa. Waweze kuingia mitaani. Mitaani kuna matatizo mengi, waweze kuyachukua yale matatizo na kuyafanya yawe fursa.
Kuwa fursa.
Yes, hivyo itawasaidia wao kujitambua, lakini pia kuwasogeza kiuchumi, kwa sababu unapobadilisha changamoto kuwa fursa, kupitia ile changamoto utapata fedha ambayo pia itakusaidia hapo, pia elimu yako itaonekana kwamba inafanya kazi. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa hivyo itakuwa itawasaidia.
Okay. Okay, asante sana. Huyo anaitwa Winfrida Maenye ambaye ni mkurugenzi wa shirika ya RCO lipo hapa Tarime, na tunazungumzia fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mara, ni jinsi gani zinavyoweza kunufaisha kundi la vijana. Tukiwa labda tunaelekea mwisho sasa, neno lako kwa jamii ya Tarime, kwa serikali, asasi mbalimbali, mashirika, kuhakikisha sasa mnaungana kwa pamoja, mnakuwa kitu kimoja, kuhakikisha mnasaidia hili kundi la vijana, pia kuangalia kundi la watoto, wanawake mara nyingi ambao wamekuwa wakikumbwa na swala zima la ukatili.
Okay, tunapoelekea mwisho kabisa, labda tu nizungumze kwa kuwa pia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, niweze kuhamasisha vijana katika fursa ya uongozi kwamba waweze pia kujitokeza, kwa sababu kuna nature ya watu wanaamini kwamba watu wa makamu makamu ndo wanaweza kuongoza, lakini mimi niwatie moyo vijana.
Okay. Ndio wanaweza kuongoza.
Tumeona vijana wengi hapa nchini wamepewa nafasi na wamezifanyia kazi vizuri. Basi inapofikia wakati ule wa kuweza wa uchaguzi, waweze kujitokeza kuchukua fomu. Lakini sio kuchukua fomu tu, waweze kujitokeza katika matukio yote ya uchaguzi ili waweze kushiriki kikamilifu. Lakini pia niweze kuwahasa wasiweze kutumika vibaya, kuwa chanzo cha migogoro au kuwa chanzo cha vurugu. Waweze kutumia nafasi hii kujitokeza, kuonyesha vipaji vyao ili waweze kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi. Lakini pia kama ulivyozungumzia swala la nini sasa kifanyike, ushauri wangu kwa vijana kuhusiana na mambo haya ambayo tumezungumza, basi tu nipende kushauri jamii kwamba tuweze kushikana mikono, mashirika mbalimbali ambayo yako ndani na nje ya Tarime, kwa habari ya vijana, kwa habari ya watoto, tuweze kushikamana mkono ili tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidia kutokomeza ukatili wa kijinsia, lakini pia tuweze kuwakumbusha vijana juu ya fursa, lakini tusiishie hapo tu, tuweze kuwatengenezea namna ambayo itawasaidia kujitosheleza wao kiuchumi, jamii, lakini na taifa kwa ujumla.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania. Studio zetu leo tulikuwa na mgeni Winfrida Maenye, ni mkurugenzi wa asasi ya RCO hipo hapa Tarime. Tulikuwa tunazungumzia fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mara, kwa maana ya wilaya zote zinazopatikana mkoa wa Mara, ni jinsi gani zinavyoweza kunufaisha vijana. Wewe kijana ambaye hujachangamkia fursa, sasa ni wakati wako wa kuchangamkia fursa ili uweze kujikwamua kiuchumi. Ulikuwa nami Frank Cleophas, endelea kufuatilia Cleo 24 TV. Bye.